Hazina, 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 hazina.
Ah!
Kwa mababu zetu,
Hazina,
hazina ndo urithi wetu.
Hazina, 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 hazina.
Umenichezea mimi au mimi nimekuchezea wewe?
Tumechezeana.
Mama kufa. Niache.
Mama
Oe.
Hivi wewe rafiki yako Roda unamuelewa hivi?
Wala sisi hayo mambo hatuna, na wala Wanjili pia hayo mambo pia hana.
Hamna, hajantuma Mapele. Basi mimi naenda.
Wewe kazi yako kuna gadanga tu, unadangadanga tu. Haufanyi kazi yoyote, kazi ya kula tu na kulala basi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini baba, ona mikono yangu. Hata kulima siwezi. Mimi naweza kula tu hapa.
Vipi unajua unanitisha mshikaji wangu wewe?
Inabidi kesho Mungu akipenda tuamke salama twende, lakini hatutoenda na defender.
Okay, tutatumia basi.
Umbea gani huo ambao unauzungumzia hapa?
Hazina,
Hazina ndo urithi wetu.
Hazina, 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 hazina.
Ah!
Yes, hello.
Yes.
Dupa. Afande Tukae anaongea hapa.
Afande Tukae.
Ya, kutoka Mwali huko.
Sikiliza, sitaki uzembe katika kazi. Sawa? Sitaki uzembe katika kazi. Unachokizungumza ni sahihi?
Taarifa nilizokupa ni za ukweli na za uhakika, kwa sababu naomba uniamini kwanza. Nisikilize basi kwanza Dupa. Naomba agiza vijana wafike hapo ukiwepo na wewe manake. Itapendeza zaidi kama utafika muda mwafaka, kwa sababu tukio lililotokea usiku manake ninakutisha. Binafsi mimi sina usaidizi wa kutosha. Kumbuka niliagiza peke yangu, sina mtu, sina msaada wa kutosha ninapokuambia sasa hivi hapa, maanake utaniangamiza hata mimi binafsi. Kijiji kinatisha, kijiji kiko mbalimbali, wanakijiji wenyewe hata hawajulikani, hawana msaada na mimi rafiki yangu.
Na hapo ulipo, je, hamna mtu yote aliyokutambua uhalisia wako mpaka sasa?
Hapana. Hakuna mtu alioniona. Nimefanikisha kila kitu na hakuna mtu aliyeweza kunigundua.
Ehe. Kwa hiyo hatutaki usumbufu, cha kwanza. Je, ushahidi ushapatikana? Ina maana kama sisi tunakuja kwa kazi moja tu, kuja kuwakamata wahusika. Halo. Halo, halo.
Vipi wewe Somoe?
Wewe Tukae. Nisikize nikwambie. Mimi hapa sipo. Mimi naona hapa kishanuka.
Wewe sikiliza, umetokea huku, ulikuwa unatokea wapi na unaelekea wapi na hilo begi sasa hapo ulipo? Subiri kwanza Somoe basi. Shusha begi tuongee kwanza.
Wewe Tukae wewe. Mimi mwenzio hapa mimi hapa najua kabisa mimi nitapotea. Haki ya Mungu naiona jela hiyo inanifuata. Mimi niache niondoke.
Nisikilize. Nisikilize kwanza, pumua, shusha pumzi chini kwanza. Unanisikiliza mimi si ndio eh? Anaongea Tukae hapa. Mimi hapa kijijini mimi ni mgeni. Hamna mtu ananijua na nyinyi mlishanizoea hivyo. Na hakuna mtu aliyekanyaga pale nyumbani. Zaidi ya watoto wa kike kama nyinyi hapo. Na kuahidi mimi Somoe, usikimbie. Tuko wenyewe hapa chini ya miti hapa. Haki ya Mungu na hapa haki ya mifupa bibi yangu udongoni. Naomba usibebe begi. Tutaenda kukaa kwangu, sawa eh?
Kwa hiyo huyo mwenyekiti kwa hiyo amesema kweli atatutetea.
Nilikuwa nishasahau mwenyekiti mtendaji wote alishazungumza.
Unaamini?
Na kijiji wote wanajua hakuna atakayezurika. Yaani Somoe huna makosa kia Mungu, wala sio wewe wala sio mtu mwingine. Niamini mimi.
Sawa tukae, mimi nakubali. Lakini nakuomba tukae, nakuomba chonde chonde. Nikifika mule ndani kwako, sitaki mwambie mtu yoyote kama mimi nipo mule ndani. Niahidi.
Nakuahidi. Nakuahidi Somoe, naomba begi. Pumzika, pumua.
Twende.
Ndio, ndio afande.
Mimi nilikuwa nasinzia sinzia. Simu yako tu ndio imeniamsha.
Ndio afande.
Nilichelewa kidogo tu nilikuwa nimelala.
Ndio.
Tunajua na muda tunaolala.
Sawa sawa.
Maana jana tulikuwa tunapurukushani purukushani huko tumerudi muda mdogo.
Ndio, ndio. Sawa.
Karibu, karibu kiongozi.
Nashukuru sana. Mimi kilichonileta sio cha kuchelewa sana, ila nimekuja kukupa taarifa.
Ndio.
Yule askari niliyompeleka kule kijijini Mwalo, sawa, ya taarifa zilizokuwepo, kafanikiwa kuwapata wahalifu.
Afande tukae.
Yes,
Aisee.
yuko vizuri.
Yuko vizuri sana.
Ya.
Yaani sikutegemea kwa jinsi alivyo hata na maumbile yake.
Yes.
Kwa kweli amepiga kazi.
Nilitazama nikaona naweza. Ya.
Unataka kuniambia hakuna aliyemgundua kama ni nani?
Hapana, kanithibitishia hakuna aliyemgundua na anahitaji nguvu yetu. Inabidi tujiandae kwenda kumsaidia kuwakamata hao wahalifu.
Okay.
Ya, tuwalete pale kituoni. Ya.
Oh.
Yes.
Ehe, nakusikiliza. Wewe unavyoona wewe au mlivyopanga labda kituoni, unafikiria tuondoke lini?
Inabidi kesho, Mungu akipenda, tuamke salama twende
Okay.
kawachukue wahalifu, lakini hatutoenda na defender.
Okay, tutatumia basi. Kwa hiyo kiongozi, unataka kuniambia afande Tukae muda wote aliokuwa kule hakuna mtu aliyemgundua au hajagundulika na kijiji kama
Yes. Hapana, hawajamgundua. Ndio.
afande Tukae amepiga kazi?
Sawa sawa, ni kweli
Yaani muda mchache amefanya kazi kubwa sana.
sana.
Yaani wewe Tukae, umenistua. Sasa mbona unanifuata mpaka chooni?
Somoe kwanza pole. Mshushe pumzi kwanza.
Sasa nikwambie ndugu yangu. Mimi hapa naona kama sipo na amani. Sijui umenielewa. Nikuombe tu, nikuombe ndugu yangu. Mimi naomba begi langu mimi niende mjini. Najua amenisaidia ndugu yangu. Kwa heshima yako nakuomba. Mimi hapa naona kabisa Somoe mimi naisha. Haki ya Mungu. Muda wote mimi hapa naisha. Mimi naiona Somoe jela ile inanifuata mimi jela inaiona mimi Somoe naingia jela mimi jamani.
Somoe tumezungumza usiku kucha ndugu yangu. Si kwa nini uniamini lakini umeshakojoa tayari.
Yaani ndugu yangu hapa nimekojoa, lakini unavyoniona hapa nahisi tena mkojo unataka kunimwagika tena unataka kunitoka.
Somoe, hapa hakuna mtu anayepajua kwamba anaweza akaja muda wowote. Huku mimi ni kichocho hiki. Sikiliza. Wewe ingia ndani.
Sasa hii maisha gani haya tunaishi maisha?
Wewe sikiliza, ukiendelea kusimama hapa utakuta hapa hapa. Wewe ingia ndani usitoke.
Matupele. Matupele. Matupele.
Matupele.
Vipi, mbona umeganda hivyo?
Nashindwa mume wangu. Nashindwa kabisa mimi. Hata kazi nilikuwa nataka kufanya hapo siwezi. Nguvu zimeniishia mume wangu.
Mke wangu, inatakiwa kwanza uwe na subira. Sawa? Lazima uwe na subira, sababu mawazo yakijaa sana inaweza kukuletea matatizo. Na matatizo yanaweza yakawa makubwa, tukawa na misiba miwili hapa. Sasa wakati mwingine inatakiwa nafsi yako kidogo iwe inajirudisha, uwe katika ubinadamu na kuyapokea yale mambo. Sawa?
Mume wangu. Vipi mrejesho huko ulikotoka?
Mrejesho wa kule mimi nimeongea nao wale askari, wameniambia kwamba tunafanya uchunguzi ili wajue lile tatizo limetokeaje na wafanye nini. Kwa hiyo tuwe na subra, tuwasubiri, sababu wao ndio vyombo vya dola. Sisi hatuna nguvu, ni wao.
Kama wao wamejiridhisha mume wangu, na ile ni serikali ndio ina maamuzi yote. Kwa hatuna jinsi mume wangu, kwa tunachotakiwa ni kufanya subira. Kwa mimi ngoja nifanye subira.
Sawa, wewe mke wangu nenda kapumzike. Mimi hapa nitakusaidia hii kazi. Angekuwepo mtoto wetu Atupele hapa angefanya hii kazi. Nenda kapumzike mke wangu. Mimi nitakusaidia hapa. Nenda kapumzike. Inuka basi mama Atupele, hebu jikaze basi. Nenda ndani. Nenda ndani. Mimi nakusaidia hapa. Jikaze kidogo. Nenda kapumzike, mimi nafanya hii kazi.